Sana.
Asante. Nataka tuombe pamoja ili tuanze. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu umetulinda usiku wote. Asante tunaposhiriki neno lako, ongea na kila mmoja wetu. Roho Mtakatifu tunakukaribisha, ukatushawishi, ukatufungue macho ya ndani, ukanene nasi kupitia kwa neno la Mungu asubuhi ya leo. Baba, asante kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Karibuni asubuhi njema hii ya tarehe 1 ama tarehe mosi. Hii siku ambayo watu wengi wanaitumia vibaya kwa sababu ya kudanganya. Naamini kwamba hautatumika kudanganya mtu leo, kumwambia mambo ambayo si ya kweli, kwa sababu haitakusaidia. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii tena. Wiki ambayo limepita mmekuwa na Sami akishiriki nasi, na nashukuru Mungu, na nataka tukaweze kuanza. Nataka tuende kwa kitabu cha Yakobo mlango wa 4, James chapter 4 kifungu cha 10. Yakobo mlango wa 4 kifungu kile cha 10 inasema, jinyenyekesheni mbele za Bwana naye atawainua. Ama jinyenyekeni mbele ya Bwana naye atawainua. Nataka nianze kushiriki na sisi ujumbe ambao ni kwa Kiingereza tunasema shifting to the next level. Shifting to the next level. Kuinuka kwa kiwango kingine ama kuinuliwa kwa kiwango kingine. Kuinuka ama kuinuliwa kwa kiwango kingine. Shifting to the next level. Mungu ni Mungu wa viwango. Mungu hutoa watu chini na huinua watu. Hana alijua hivyo wakati Mungu alikuwa ameshambariki na mtoto Samuel. Kuna wimbo na kuna maneno Hana alisema kwamba Mungu hutoa watu kwa chini kwa majivu na huwapatia nafasi ya juu, kwa sababu alikuwa ameona Mungu amemtoa mahali ambapo alikuwa. Mungu alikuwa amemtoa mahali pa kuchekelewa, mahali pa kudharauliwa, mahali pa kuangaliwa vibaya, mahali pa kudhihakiwa. Mungu alikuwa amemtoa pale, na hakumtoa siku moja, ilichukua muda, muda wa Hana kumlilia Mungu, kuomba, kumngojea Mungu na kutoa sadaka zake na kuabudu Mungu. Baada ya muda, Hana Mungu akamkumbuka na Mungu akamuinua, akamtoa penye alikuwa amekaa kwa hiyo miaka yote, aibu ambazo alikuwa amekaa ndani, akaanza kuheshimika, maisha yake ikaanza kubadilika. Na tunajua kwamba Mungu hakumbariki tu na Samuel peke yake, najua alimbariki baadaye na watoto wengine, kwa sababu Mungu hutoa watu kwenye viwango penye wako na huwainua katika viwango vingine. Si mapenzi ya Mungu sisi kukaa katika maisha yote katika kiwango fulani. Si mapenzi ya Mungu. Lakini watu wengi wanaamini kwamba viwango vyao penye wako Mungu anataka wakae hapo ama wakae katika kiwango hicho. Lakini ukweli ni kwamba Mungu hutaka kupandisha watu kutoka chini na kuwainua juu. Ndiposa Yakobo anatuambia kwamba tujifunze kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu, ndiposa atukweze, ama atuinue. Yakobo alijua kwamba Mungu hainui watu wa kiburi. Mungu hainui watu wa majivuno. Mungu hainui watu wa majigambo. Hutampata Mungu akitaka kuinua mtu kama huyo, kwa sababu kiburi hufanya watu kukanyaga wengine, kudharau wengine, kuona wengine ambao pengine hawako kwa level yao kwamba wao sio kitu, kuwadunisha na kuwafanyia maovu na mabaya kwa sababu wako chini na wewe uko juu. Tutafanya nini ili Mungu atuinue kutoka kwa kiwango kimoja hadi kingine? Jambo la kwanza ni lazima tujifunze unyenyekevu kila wakati. We must learn to stay humble every time. Nitasema tena, ni lazima tujifunze kunyenyekea na kukaa maisha ya unyenyekevu kila wakati. Wengine wetu tukianza kuinuka, tulikuwanga wanyenyekevu, tukianza kuinuka viburi vinaanza, na ni challenge yetu kama wanadamu. Maisha ikianza kubadilika, viburi vinaanza. Huduma ikianza kubadilika, kiburi kinaanza. Biashara ikianza kubadilika ikuwa nzuri, kiburi kinaanza. Kazini tukipata promotion, kiburi kinaanza. Na unakuta badala ya kuendelea kusonga juu, tunaanza kuteremka. Viburi hututeremsha chini. Unyenyekevu huendelea kutufanya tuinuke. Nitasema tena, viburi hufanya tunateremka. Hata kama tulikuwa tumefika kiwango fulani, aidha kazini, aidha kwa biashara, aidha kwa huduma, kwa nyanja yeyote ile, wakati viburi vinaingia kwa mioyo yetu na kwa akili zetu, tunaanza kuteremka tukirudi chini. Unyenyekevu ukiwako, tutaanza kuinuka na kuinuka na kuinuka mpaka kwa viwango vingine vya juu. Ndiposa kwa sababu Mungu anataka tuinuke kwa viwango vya juu, Yakobo ametuambia tujifunze unyenyekevu. Mtu mnyenyekevu huuliza msamaha haraka. A humble person will always apologize quickly. Hata laumu mtu mwingine, hata tafuta sababu ya kile ambacho aidha amefanya na kusema, atakuwa rahisi kuomba msamaha. Pia tukiwa wanyenyekevu, tutapeana sifa na utukufu kwa Mungu. We will always give praise and glory to God. Mtu mnyenyekevu mara nyingi atapeana sifa kwa Mungu. Mara nyingi atapeana utukufu kwa Mungu, akijua kwamba kila ambacho Mungu amefanya kupitia kwake imechukua nguvu za Mungu na neema ya Mungu. Kile kiwango ambacho ako ndani ni kwa sababu imechukua neema. The level at which the person has reached, it has taken grace. Imechukua neema. Yale makubwa ambayo anafanya inachukua nguvu za Mungu na neema na hekima ya Mungu. Si nguvu zake, si uwezo wake, ni Mungu ndiye anafanya kazi kupitia kwake na watu wengine. So tukiwa wanyenyekevu, kila mara tutajifunza kupeana sifa na utukufu kwa Mungu. Hatutajipiga vifua. Mara nyingi tunapenda kujipiga vifua tukionyesha kwamba ni akili zetu, tukionyesha kwamba ni hekima zetu, ni bidii yetu, ni uwezo wetu. Na Mungu anapoona hivyo hafurahi. Tukiwa wanyenyekevu, tutapeana sifa na utukufu kwa Mungu. Jambo lingine, mtu mnyenyekevu mara nyingi atasema ni Mungu. We'll always acknowledge God and other people who help us to rise. Tutaweza kupatia Mungu mahali pake na pia kutambua watu ambao Mungu anawatumia kutusaidia kuinuka. Kwa sababu kuinuka si kwamba tu ni Mungu anahusika peke yake. Kuinuka kwa viwango vingine, Mungu hutumia watu wengine kukutusaidia katika kuinuka. Ndiposa ni vizuri kujua kwamba nikiwa na wewe kuwa mnyenyekevu, tutaweza kutambua watu ambao Mungu anatumia ama ametumia kutusaidia, kutufungulia milango, kutufundisha, kutuelekeza, na pia tutatambua Mungu ambaye anafanya kazi ndani mwetu ili tusonge kiwango penye tuko, tusonge kwa kiwango kingine. Tukiwa nyenyekevu, tutafanya hivyo kila wakati. You will always acknowledge God in your successes, in your lifting. You will always acknowledge other people who God uses to help you, to train you, to teach you, to mentor you, so that you rise up. Ndiposa ni vizuri tujue kwamba ikiwa tunataka kuinuka ama Mungu atuinue, unyenyekevu ni lazima. Pia mtu mnyenyekevu anaelewa kwamba bila Mungu hawezi. Yohana 15:5. Yohana 15:5. Anatambua kwamba bila Mungu hawezi na hawezi chochote. Wacha tusome Yohana 15:5. Inasema kwamba mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya jambo lolote. Tawi haliwezi kuzalisha bila kuunganisha na mzabibu. The trunk haiwezi. Sisi ama mimi na wewe ambao tunakiri wokovu, sisi ni matawi katika mti wa Kristo. Na Yesu anasema ili tuzalishe zaidi, kwa sababu anataka tuzalishe zaidi mazao mazuri, anataka tuinuke zaidi. Anasema ni lazima tujifunze kumtegemea. Mtu mnyenyekevu humtegemea Mungu, hutegemea nguvu za Mungu, hutegemea neema ya Mungu, hutegemea kibali cha Mungu. Mtu ambaye ni mnyenyekevu hajitegemei yeye, anategemea Mungu. He doesn't depend on himself, he depends entirely on God. So tukiwa wanyenyekevu, utakuta kwamba tunamtegemea Mungu na tunaelewa kwamba bila huyu Mungu hakuna mambo ambayo tunaweza kufanya na yafaulu. Hakuna. Yesu anasema bila mimi hamwezi jambo lolote. Mwanadamu bila Mungu hakuna kitu atafanya kwa hii dunia.
Na hata akifanya yenye anafanya yatakuwa mambo mabaya tu, mambo maovu tu, mambo ambayo haitasimama na kuweza kusimama katika mambo ambayo yanakuja. So ili tuweze kuinuka kutoka kwa kiwango kingine, tusonge kingine, tusonge kingine katika maisha yetu, ni lazima tujifunze mahali pa unyenyekevu. Mungu hunyenyekesha wenye kiburi, lakini yule ambaye ni mnyenyekevu humuinua. Tukitaka tusiendelee kunyenyekeshwa kwa lazima, tusiteremke badala ya kuinuka, ni lazima mimi na wewe tujifunze jinsi ya kunyenyekea. Ukiwa kanisani, nyenyekea chini ya mchungaji wako. Kuna wapendwa wengi makanisa hawajajifunza unyenyekevu, akona kiburi, akona kujiinua, na hata anataka kujiinua juu ya mkubwa wake. Ukiwa kazini, nyenyekea chini ya mkubwa wako. Wacha majigambo, wacha kujiinua, wacha kujifanya kwamba we ni mjuaji sana na unajua mengi. Na hata kama unajua, mtu wa hekima huwa ananyenyekea chini ya uongozi. Hata kama unajua, unanyenyekea chini. Haujiinui ukijifanya we ni mjanja, we ni mjuaji. Ujuaji wako hautakupeleka mahali. Ujanja wako utakusaidia kwa muda, itafika mahali ujanja wako hautakusaidia. Asubuhi ya leo, jifunze kunyenyekea chini ya wale ambao wako juu yako. Wacha kuwa na kiburi, wacha kuwa na madharau, wacha kuwa na ni kana kwamba we unajua sana. Hapana, jifunze kunyenyekea. Kunyenyekea sio ujinga. Kunyenyekea, nimesema mara nyingi, ni hekima. Humility is not foolishness. Humility is wisdom. Mtu ambaye ni mnyenyekevu si mjinga. Mtu ambaye ni mnyenyekevu ni ako na hekima ya juu. Lakini mtu ambaye anajifanya anajua sana ni mpumbavu. Ukijifanya we ni mjuaji sana, inaonyesha upumbavu wako. Ni vizuri kujifunza kunyenyekea. Ukiwa mahali, ukiwa kazini, nyenyekea. Uko pale kanisani, nyenyekea. Ndiposa utaenda mbali. Lakini ukijifanya mjuaji, hakuna mahali utaenda. Ujuaji wako utakupeleka kwa mahali fulani ama nafasi fulani na utaanza kuteremka. So asubuhi ya leo, jifunze, mimi na wewe tujifunze kunyenyekea, ndiposa tuendelee kusonga kwa viwango vingine vya juu. Namba 2, tufanye nini tuinuke kwa viwango vingine? Tuende kwa Yeremia 18. Jeremiah 18. Tufanye nini tuinuke kwa viwango vingine? What should we be doing to keep rising and being lifted to other levels? Yeremia 18. Nimesoma wakati mwingine hii kifungu, wacha tusome tena kifungu cha kwanza hadi kifungu cha 6. Jeremiah 18 verse 1 to 6. Hili ndilo neno lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana. Shuka uende mpaka nyumba ya mfinyanzi, nami huko nitakupa ujumbe wangu. Kwa hiyo nikashuka, sio nikapanda, nikashuka mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi. Nikakuta akifinyanga kwa gurudumu lake, lakini chombo alichokuwa akifinyanga kutokana na udongo kilivunjika mikononi mwake. Hivyo mfinyanzi akakifinya kuwa chombo kingine, umbo jingine, kama vile alivyoonekana vyema kwake yeye. Kisha neno la Bwana likanijia kusema, Ee nyumba ya Israeli, je, siwezi kuwafanyia kama huyu mfinyanzi afanyavyo? Asema Bwana. Kama vile udongo ulivyo katika mikono ya mfinyanzi, ndivyo hivyo katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Mtumishi wa Mungu Yeremia, Mungu anamtuma mahali ambapo panakaa pa chini sana. Anamtuma kwa mtu ambaye anakaa ni wa chini sana. Anamtuma kwa nyumba ya mfinyanzi, nyumba chafu, nyumba ya matope, mahala ambapo kuna matope kila mahali, utapata viungo kila mahali. Huyu jamaa akifanya kazi yake, na wakati Yeremia anafika pale, anapata mfinyanzi yako kwa kazi yake kama kawaida, anatengeneza chombo. Na wakati anatengeneza chombo kile hakikutoka jinsi alikuwa anataka. Akafinya hayo matope, akaanza kutengeneza chombo kingine jinsi yeye alikuwa anataka, sio jinsi matope ilikuwa inataka, jinsi mfinyanzi alikuwa anataka. Mfinyanzi hapa ni Mungu, matope hapa ni sisi wanadamu, and more so wale ambao wameokoka. Alitengeneza chombo kingine tofauti na kile ambacho alikuwa ameanza pale mwanzo, kwa sababu kile cha mwanzo hakikuwa kinatoka jinsi alikuwa anataka. Kuna vile alikuwa anataka, akatengeneza kingine. Na wakati mtumishi wa Mungu amekaa pale akitazama makini kile ambacho mfinyanzi anafanya, Mungu anaongea na yeye. Mungu anaweza kupeleka mahali kukuongelesha. Shida yetu ni kwamba hatuko makini wakati Mungu anakuongelesha, kwa sababu wengine wetu tumezoea Mungu huongea katika njia fulani peke yake. Lakini hapa Mungu anaamua, wacha nipeleke mtumishi wangu mahali nimuonyeshe kitu, nimuongeleshe, nimpatie ujumbe. Ndiposa Mungu anauliza, jinsi mfinyanzi ametengeneza akaharibu kila ambacho alikuwa anatengeneza, akatengeneza chombo kingine, siwezi kufanya hivyo na watu wangu nyumba ya Israeli? Nisikize vizuri asubuhi ya leo. Wengi wetu tunataka kuenda kwa viwango vingine vya juu, lakini hatutaki kutengenezwa. So number 2, Mungu ataendelea kukuinuaje wewe na mimi kwa viwango vingine? Kwa sisi kuwa katika utayari wa kupitia katika process ya kutengenezwa. We must be willing to go through the divine processes of being made. Nitasema tena, we must be willing to go through divine processes of being made, kutengenezwa. Wengi wetu tunataka promotion lakini hatuko ready. Wengi wetu tunataka huduma kubwa lakini hatuko ready. Wengi wetu tunataka ofisi kubwa lakini hatuko ready. Wengi wetu tunataka kuoa ama kuolewa lakini hatuko ready.
Wengi wetu nataka biashara zetu zipanuke zikuwe kubwa, ambao ni jambo mzuri, lakini hatuko tayari. Pastor, siko tayari namna gani? Hauko tayari kwa sababu hauko tayari kupitia hali ya kutengenezwa, kufinyangwa, kutengenezwa. Wengi wetu mara nyingi hatutaki kutengenezwa. Hatutaki kutengenezwa. Inakupatia capacity ya kusonga kwa level nyingine. Being made gives a person the capacity to move or to shift to another higher level. Wakati unasonga kwa kiwango kingine na haujatengenezwa na hauko tayari, hiyo kiwango itakuwa shida kwako. Kama ni promotion, utaleta shida na itakuwa shida kwako. Utaanza kufikiria kwamba watu wako na shida, kumbe haukuwa tayari. Ulisonga ama ulisongeshwa, lakini ile capacity ya kuhandle that level ulikuwa bado haijaumbika, ilikuwa bado. Wengi wetu tunataka kuwa wachungaji na ni jambo mzuri, lakini bado ungali mbichi. And I see everywhere people running, anataka huduma, anataka kuanzisha kanisa, lakini ukiangalia mtu bado ni mtoto, bado ni mbichi. Ndiposa ndio utaanzisha huduma, utaanzisha kanisa, within a short time haliko, mambo yameharibika. Kwa nini? Ulikimbia mbio, hukutengenezwa, haukuwa tayari kutengenezwa, kubuild capacity kwa hiyo level. Ebu angalia Mark kabla tuende ndani. Marko mlango wa 3. Taka tuende ndani. Hatuwezi kusonga kwa viwango vingine na hatutaki kutengenezwa. Marko mlango wa 3, Mark chapter 3. Marko mlango wa 3. Nataka tusome kifungu cha 13 na 15. Mark 3:13 to 15. Yesu akapanda mlimani na kuwaita wale aliowataka na wakamjia. Akawachagua 12 ambao aliwaita mitume ili wapate kuwa pamoja naye. Angalia hayo maneno, ili waweze kuwa pamoja naye na awatume kwenda kuhubiri. Yesu anaita mitume. Wakati anawaita hakuwatuma kwanza, hakuwaita leo na kuwatuma kesho ama baada ya mwezi. Hapana. Maandiko inasema aliwaita ili wakaweze kukaa pamoja naye. Kwa nini wakae na Yesu? Awatengeneze. Wengi wetu hatutaki kukaa na Yesu atutengeneze, lakini tunataka kutumwa ama tunataka kuenda. Utaendaje na hujakuwa tayari? Na wengine wetu tuna assume tuko tayari na bado tuko wabichi. Viburi vyetu vinatuambia kwamba tuko tayari, lakini bado tuko wabichi, bado tuko na utoto mwingi, bado tuko na kutojua mwingi. Ye tunataka viwango vingine. Utahandle namna gani kiwango cha juu na wewe ni mtoto? Wakati Mungu anatengeneza watu, number 1, huwavunja. Huwavunja. Number 2, wakati Mungu anakutengeneza, anatengeneza tabia yako. He builds and shapes your character. Kwa sababu kwa Mungu tabia ni muhimu kuliko vipawa na ujuzi. To God, character is more important than skill and gifting and anointing.
Wengi wetu tunaangalia sana kipawa, tunaangalia ujuzi, tunaangalia upako. Mungu hutaka tabia sana, kwa sababu unaweza kuwa na upako ambao ni jambo mzuri, unaweza kuwa na ujuzi ambao ni jambo mzuri, unaweza kuwa na kipawa ambao ni jambo mzuri, lakini tabia haijaumbika. Tabia ingali mbovu, attitude ingali mbaya, itafanya vipawa, ujuzi, upako usiende mbali. And that's why we have so many people that are skilled, so gifted, so anointed, and they don't go far because character is wanting. Ndiposa Mungu tutengeneza na kutufinyanga tabia zetu ili tabia ya Kristo iumbike ndani mwetu. Pia wakati Mungu anakutengeneza, Mungu anatengeneza attitude yako, mawazo yako, attitude. Kwa sababu wengi wetu bado kuna attitudes tuko nazo ambazo si nzuri. Though uko gifted, though uko skilled, though uko anointed, attitude bad. Attitude kwa watu wengine mbaya. Attitude kwa kazi mbaya. Attitude kwa huduma mbaya. Though uko na kipawa, uko na ujuzi, uko na anointing, lakini attitude mbaya. Ndiposa wakati Mungu anaanza kukutengeneza, ataanza kupinpoint attitudes ambazo tuko nazo ili turekebishe, ndiposa aweze kutuinua katika viwango vya juu. Kila kiwango iko na changamoto zake. That's why Mungu huwa anataka kutuandaa ili wakati changamoto zitaanza kwa hiyo level penye uko, usitoroke, usiache kazi, usiache huduma, usifunge biashara, usiache ndoa, useme mimi sitaki ndoa tena, kwa sababu uliingia haraka haraka, hukuwa uko ready, na sasa changamoto zimeanza, unasema mi nataka divorce, mi nataka separation, mimi sitaki kukaa na huyu mwanaume, mimi sitaki kukaa na huyu mwanamke. Ni vizuri tujue kwamba kila level iko na changamoto zake. Ndiposa Mungu anataka kutuandaa, ndiposa wakati changamoto zitaanza unaweza kusimama. Kila level iko na mapepo yake. Every level has its demons and forces. Ndiposa Mungu anatuandaa ili tukaweze kusimama kupigana vita katika ile level ambayo unasonga level ya juu. Pia kila level iko na majukumu makubwa. Unaposonga juu, majukumu inaongezeka. Kuna demand kwa wakati wako, kuna demand kwa rasilimali zako, kuna demand kwa maisha yako, kwa sababu ya kile kiwango unasonga. Ndiposa Mungu atataka kukuandaa ili wakati demands kwako zinaanza kuongezeka, unakuta wakati wako kuna demand kwa wakati, pesa kuna demand kwa hizo pesa, energy level yako kuna demand kwa hiyo energy, hiyo nguvu zako, kwa sababu ya kiwango ambacho umesonga. Asubuhi ya leo, wewe ambao unanitazama na kunisikiza, usikuwe mtu wa maharaka. Weka maharaka chini. Jipeane kutengenezwa, aidha kwa huduma, aidha kwa kazi, aidha kwa biashara, aidha kwa ndoa. Jipeane kutengenezwa na usitoroke unapotengenezwa. Usikuwe na kiburi unapotengenezwa. Kuwa mnyenyekevu. Mungu hutengeneza watu Na Mungu hutumia watu wengine kutengeneza wengine. Paul alitengeneza Timothy na Titus na wengine. Musa alitengeneza Joshua. Elijah alitengeneza Elisha. Wewe nani anakutengeneza? Mungu awabariki.